Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kuhusiana na thawabu lmaradhi wassaqami, mambo ya thawabu zinazopatikana kutokana na maradhi na magonjwa mbalimbali. Yaani mtu anapougua basi ni kwa kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyomlipa. Katika hadithi iliyopokana na Aisha radhiallahu anha, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema maneno haya yafuatayo kwamba idha shtaka lmuminu, pindi atakapougua mumin, akhlasahu llahu min adhunubi kama yukhlisu lkiru khabatha lhadida. Basi Mwenyezi Mungu humtakasa kutokana na madhambi kama vile inavyotakasa ile dawa ambayo kwamba kazi yake inasafisha chuma. Alkir ni dawa maalumu ambayo husafishia vyuma. Kwa namna chuma kinavyokuwa na kutu, halafu kikaoshwa na dawa ile, halafu ikawa ni yenye kusafika, basi kadhalika mtu anapougua, basi ni kwamba maradhi yale huwa yakaondosha madhambi yake. Na hadithi nyingine ilipokuwa na Aisha radhiallahu anha qalat sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma daraba Allahu ala mu'minin irqun illa hatta Allahu bihi anhu khati'a wa kataba lahu hasana wa rafa'a lahu daraja, rawahu Tabarani. Anasema hajapiga Mwenyezi Mungu juu ya muumini kuupiga mshipa wowote katika mwili wake, ima akiwa amekungwa mahali kapigwa na mti damu ikachirizika, basi ila akifanya hivyo mumin, basi Mwenyezi Mungu anahumfutia muumini huyo makosa yake na humwandikia njema moja na humnyanyua daraja moja. Lakini vile vile hadithi iliyopokea na Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu annahu qala, kwamba amesema qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallam, idha marida al-abdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha, rawahu al-Bukhari. Anasema vile vile atakapougua mja au akisafiri huandikiwa mfano wa yale yale aliyokuwa akiyafanya akiwa ni mkazi hajasafiri, au akiwa ni mzima hajaugua. Kwa siku pengine alikuwa na uradi wake wa kusoma Qur'ani juzu nzima au juzu mbili tatu, Sasa siku ile ana maradhi, sasa hakusoma hata aya moja, basi thawabu zile ambazo alikuwa akizipata wakati wa kusoma atazipata zile zile wakati akiugua, hata kama hakusoma. Kwa hiyo tunapata kwamba haya ni malipo yanayopatikana kwa mtu anayeugua, lakini akawa ni muhtasibun, anatarajia thawabu katika maradhi yale. Lakini vile vile katika hadithi kwa na Abdullah ibn Amri anasema Mtume swalla sallam kwamba ma min ahadin minan nasi yusabu bibala fi jasadihi illa amara Allahu azza wa jalla almalaika alladhina yahfadhunahu qala aktubu liabdi fi kulli yawmin wa layla ma kana ya'malu min khairin ma kana fi withaqi. Anasema vile vile kwamba hakuna mtu yoyote anayepatwa na balaa katika mwili wake ila Mwenyezi Mungu anaamrisha kumwambia malaika yule ambaye alikuwa anahafidhi na kuandika yale matendo yake kwamba muandikieni mja wangu katika kila siku na usiku, yani kila mchana na usiku, yale yale aliyokuwa akiyafanya wakati akiwa ni mzima. Kwa ndugu zangu, hapa tunapata kwamba kumbe mtu akiugua asione kwamba labda Mwenyezi Mungu hamtaki, Bali ni kwamba ni katika majaribio ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia akiukabili mtihani huo vizuri, ni kwamba analipwa thawabu zake kama wakati alipokuwa ni mzima. Kwa macha hayo, wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.